Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Mji Mpya kata ya Buza wamelalamikia ubovu wa barabara pamoja na kujaa maji, hali iliyosababisha kubadili ofisi ya serikali ya mtaa kuwa njia. Wameeleza kuwa kutokana na maji ambayo yamekuwa yakitoka katika mitaa ya jirani yamekuwa yakisababisha kujaa kwa maji, hali inayohatarisha maisha kwa wananchi.
Hii barabara mnaiona hii ni barabara ambayo ilikuwa ni halisi kabisa, ni mtaa. Lakini maji yanayotoka Cape Town na Kidagaa yamefanya njia. Kwa hiyo ndio amekuja kukata unachoona hapa. Kwa hiyo hapa muda huu tuliokaa, kama mvua ikinyesha dakika 5 tu, eneo lote linageuka bahari ile. Na changamoto hii ili iondoke, ufumbuzi ni mmoja tu, kujenga mitaro kwenye barabara kutoka njia panda ya Kitunda kuelekea Cape Town mpaka kwa Tesha. Pakiwa na mifereji, haya maji yanakuwa hayapo.
Shida ni maji haya yanayopita. Kwa mfano mvua ikinyesha kubwa, unakuta maji yanajaa hapa. Kwa hiyo pale hapawezi kupita magari wala sisi hatuwezi kupita. Ndio maana tukawekewa hii njia tuwe tunapita kama emergency. Tunaomba serikali itujengee hapa daraja kutoka kule ili maji yasituzuru sisi kwenye nyumba zetu, kwenye makazi yetu.
Na hii inavunja moyo mpaka wananchi. Inawezekana wakawa na uongozi bora, lakini mazingira si bora. Kama uongozi bora, mazingira si bora, tayari mwenyekiti aliyoko pale anaonekana kama vile si mwenyekiti bora. Hii inakuja kutokana na miundombinu, ushirikiano kati ya diwani na mwenyekiti wa mtaa. Kama watashirikiana na kufanya miundombinu hii kuwa sahihi, hilo linawezekana.
Tuendelee na Kurasa. Katika juhudi za kuimarisha uwezo wa utoaji wa huduma za dharura wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa Marburg, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Chama cha Madaktari wa Magonjwa ya Dharura Tanzania EMAT imeendesha mafunzo maalum kwa watumishi wa afya waliopo mstari wa mbele katika hospitali ya wilaya ya Biharamulo. Mafunzo hayo yamehusisha watumishi waliopo kwenye kambi ya Marburg wakipewa elimu ya kina, ujuzi wa kitabibu na mbinu za kisasa za utambuzi, matibabu na udhibiti wa maambukizi ya ugonjwa huo, lengo likiwa ni kuhakikisha watumishi wa afya wanaimarisha utayari wa kukabiliana na dharura zinazotokana na Marburg na kuongeza ufanisi wa huduma kwa wagonjwa au wanaohisiwa kuwa na maambukizi.
Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru Chama cha Madaktari Bingwa wa Magonjwa ya Dharura nchini kwa kuitikia wito kuja kuungana nasi katika kuendesha mafunzo kwa wataalamu wetu ambao wanatoa huduma katika kambi yetu hii ya Marburg. Mafunzo haya yalikuwa ni mafunzo ya siku 5 ambayo yalikuwa yameambatana darasa na vitendo. Kwa hiyo wanafunzi wetu wamepata mafunzo haya na wamepata uzoefu mzuri ambao utawawezesha wao kuweza kutoa huduma kwa wagonjwa pindi wanapotokea katika kambi yetu. Vile vile watoa huduma wetu wamepata mafunzo kwa ajili ya kujikinga na magonjwa ambukizi, na vile vile wameweza kuhudumia wagonjwa, na saizi wengi wao wanaondoka katika kambi hii wakiwa na ujuzi. Kwa hiyo tumewajengea uzoefu, ni watu ambao saizi wana weledi wa kuweza kutoa huduma, kujikinga na kuweza kukinga jamii. Kwa hiyo tunawashukuru sana EMAT kwa kuja kuweza kuungana nasi katika kupambana na janga hili na kuwajengea uwezo wataalamu wetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi waishio karibu na daraja la Kwampalange mtaa wa Mji Mpya kata ya Buza wilayani Temeke wameiomba serikali kutengeneza mitaro ya kingo katika daraja hilo ili kuelekeza njia ya maji inayotoka katika daraja hilo. Wakiongea na Kurasa wamesema kuwa kipindi cha mvua maji hutoka katika mtaa wa pili ya Kidagaa ambayo yanakuwa mengi na kukosa mwelekeo wa kwenda mtoni na kupelekea mafuriko.
Kwanza tunashukuru kupata barabara nzuri ya lami ambayo imefanya muunganiko kati ya kata zingine na kata yetu ya Buza, hilo tunashukuru. Ila changamoto kubwa iliyokuwepo hapa ni hii mifereji unayoiona hii. Imeleta maji kwenye hichi chanzo hapo cha mfereji huu. Haya maji yanakuwa ni mengi sana kwa sababu yanatoka kuanzia kule Changuru, mengine yanatoka huku juu kama Ilala, yanakuja kuachwa hapa. Sasa eneo hili lilivyoachwa hapa halijamaliziwa. Kwa hiyo inakuwa tatizo, yanaingia kwenye miji ya watu.
Kinachosumbua ni kwamba ile mitaro mafundi wa kufuata zile process ambazo zingetakiwa zifanyike. Kilichofanyika ni baadhi ya watu wamewaeleza wao kwamba pitisheni vitu hapa, lakini ilitakiwa kisheria kuwe na mitaro mikubwa.
Pajengwe mtaro, kwa sababu maji yanayotoka Changuru na Buza yote yanakuja kwenye mitaro ya barabara hii. Kwa sababu maji yakijaa hapa mpaka hapa yanafika hapa. Kwa chini huko wasipotoa mchanga kama hivyo ile fusi ilivyotoa huko, maji ya huko yote yanajaa narudi nyuma huko. Panatakiwa pajengwe hapo kuelekea huku chini.
Maji huwa mara nyingi yanajaa kutokana na mazingira watu walivyojenga upande wa huku juu, kwa sababu mtaro hapa ni mkubwa, lakini huu mtaro sasa umezibwa na Nyumba jinsi zilivyokuwa zimekaa, umeona eh? Kama unakuta hapa unakuta watu wamekuja wamebana kabisa hapa, umeona? Kwa hiyo maji mto kwa kule chini ni mto mkubwa ule. Sasa ule ukijaa maji haya yanabidi asubiri kuingia kwenye mto mkubwa.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.